Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah man wafaqa man yasha'u min ibadihi li adai afdali ta'at wa iktisabi akmal al-sa'adat. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah المتصف بجميع الكمالات، واشهد ان سيدنا محمدا عبده ورسوله افضل المخلوقات وعلى اله واصحابه ما دامت الارض والسماوات. اما بعد، نويت التعلم والتعليم ونفع الانتفاع وفاد الاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم ودلالة على الخير. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tunaendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu atudumishie afya, atudumishie neema ya afya, neema ya amani, na waliokuwa wagonjwa Mwenyezi Mungu awape shifa, na walikuwa na matatizo mbalimbali Mwenyezi Mungu atatue matatizo zao, na walikuwa na wanadhulumia haki zao Mwenyezi Mungu awarudishie haki zao, na walikuwa na madeni Mwenyezi Mungu awakidhie madeni zao, na walikuwa wenye kusafiri mbali na familia zao Mwenyezi Mungu awarejeshe mahali kwao, nyumbani kwao salama salimina, na waliokuwa katika masomo Mwenyezi Mungu awajalie wafaulu katika masomo zao, na walikuwa wenye kutaka wachumba Mwenyezi Mungu awarahisishie njia ya kupata wachumba bora, na walikuwa na wachumba Mwenyezi Mungu awabariki katika ndoa zao, na walikuwa na lazima kupata watoto Mwenyezi Mungu awapatie watoto na wabariki katika watoto zao. Wadada zetu waliokuwa wanataka kuolewa Mwenyezi Mungu awafungulie milango ya kuolewa, ya kuwastiri hapa dunia na akhera. Amin ya rabbal alamin. Darasa yetu ya leo ni furudhul udhu, ni faradhi ya kushika udhu. Faradhi ya ile udhu huwa tunashika. Udhu tunashika ina sehemu mbili ama ina vipengele mbili. Ina faradhi yake, ndani yake kuna faradhi na ndani yake kuna sunna. Furudhul udhu sita. Furudh yani faradhi ya udhu katika sheria ya Uislamu, ahkamu sharia sita, khamsa, ahkamu sharia khamsa, wanachuoni wakaongeza sita. Yani hukumu za sheria ya Uislamu ni ngapi? Sita. Hukumu za sheria ya Uislamu ni sita. Tunaanza na faradhi, yani kitu obligatoire ya lazima. Ndio tunazungumzia furudhul udhu, faradhi ya udhu. Yani hapa tutazungumzia ni faradhi peke yake, hatutazungumzia sunna. Katika sheria ya Uislamu tunasema ina hukumu sita. Hukumu ya kwanza ni faradhi, ya pili ni sunna, ya tatu ni mubah, ya nne ni makruh, na ya mwisho ni haram. Sawa, ni haram. Mambo tatu. Na wanachuoni wanaongeza qiyas. Qiyas. Faradhi ni nini? Faradhi ni ile jambo ukafanya, kufanya ile jambo ni lazima na unalipwa. Unapoacha unaandikiwa madhambi na utapata adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ile ni faradhi. Ukishasikia wanakuambia hii ni faradhi, hii ni la wajibu. Faradhi na wajibu ni sinonime, yani sinonime faradhi na wajibu, isipokuwa baadhi ya milango za fiqh zinapishana kidogo. Sawa. Sasa ukishasikia faradhi, hii ni wajibu, hii ni faradhi, maana yake ni lazima. Tia kwa akili yako moja kwa moja, ni jambo nikifanya ni lazima, nikiacha nitaadhibiwa. Ya pili tunasema sunna. Sunna ni nini? Sunna ni kila jambo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sunna ni kila kitu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifanya ama alizungumza au alikiri. Maana yake alikonfirme, hakuifanya lakini kaikonfirme, hakuizungumzia lakini kaikonfirme. Ziko nyingi, nazo zitakuja na madarasa zetu au katika madarasa zinapangiwa hapa, mtasikia watawapatia gisi zinapangana. Sunna maana yake ni kitu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikikiri ama alikifanya ama alikizungumzia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malipo yake, unapofanya sunna yoyote unapata malipo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unapoacha hutaandikia madhambi, lakini unakuwa unapungukia nini? Malipo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hautaandikia madhambi. Kisha tuna makruh. Makruh ni jambo yenye haipendekezwi. Sawa, jambo yenye haipendekezwi katika dini. Na hukumu yake ni nini?
Makruh unapofanya, wanachuoni wanasema makruh inakuwa ni karibu na nini? Na kupeleka mtu katika jambo ya haramu. Ukisikia jambo ni makruh, si jambo ya kufukuzia, ya kupupia kufanya. Ni le contraire, kile unapopupia kuacha inakukurubisha kupata thawabu. Sawa? Makruh inakuvuta katika, usione si ni makruh tu. Hapana. Jua kama ni jambo itakuvuta katika haramu, lakini ukaacha imtithala na amri, ukiacha kwa kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unakuwa unalipiwa nini? Malipo. Mubah. Mubah ni kitu ya ruhusa. Vitu nyingi dunia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mubah kwetu. Mubah maana yake ni vitu tuko navyo permission kuvitilize. Vitu nyingi, vitu vyote angalia à l'exception, isipokuwa vitu tulijua kama vilikuja Mwenyezi Mungu ni vitu aliviumba lakini kaviharamisha. Mwenyezi Mungu kaviumba kavikataza, zile automatically zinakuwa nini? Zinakuwa ni haramu. Lakini asili ya kila kitu ni mubah. Asili ya kila kitu mubah. Kutumia telefone ni mubah. Kutumia unataka kutumia kula chakula unatumia yoyote unataka ni mubah, isipokuwa chakula ile haramishwa, inaharamishwa, ile ndio inakuwa haramu, lakini chakula zote ni mubah. Yaani asili ya kila kitu ni mubah. Unataka kuvaa suruali, unavaa suruali ni mubah. Sawa, unavaa kanzu ni mubah, lakini ukivaa ile kitu ya mubah, ile kitu ya mubah inaweza kuvuta hivyo hivyo katika ibada. Wewe unakula chakula ili upate nguvu ya kusimamisha ibada. Ilikuwa kitu yake ni, ilikuwa asili yake ni nini? Ilikuwa ni kitu yake ruhusa tu, haina malipo wala chochote. Lakini kwa kuwa ulitia na nia ya kusimamisha ibada, moja kwa moja inakuwa nini? Inakuwa ni ibada. Unapata malipo moja kwa moja. Na ya nini? Na ya tano ni haram. Haram ni presque contraire ya nini? Ni presque contraire ya wajib. Sawa, lakini haiko contraire yake. Haram ni kitu ukafanya unaandikiwa madhambi na Mwenyezi Mungu atakuadhibu. Ndio inaitwa haram. Na ukiacha kitu haram, ilivyokuja katika hadithi, na ukiacha kitu haram imtithala al-amr, hautaandikia madhambi na Mwenyezi Mungu anakuandikia thawabu. Lakini kama uliacha tu, naacha tu kitu haram, hauna madhambi yote. Lakini ukifanya kitu haram unapata madhambi na utapata Mwenyezi Mungu atakuadhibu siku ya mwisho. Na kuna ya mwisho anachoona anaongoza ni qiyas. Qiyas ni zenye ni vitu vinakuja kutokea yenye hakuna lafdhu sarih, hakuna, hatupate dalili yake moja kwa moja ndani ya Qur'ani, hatupate dalili yake moja kwa moja kwenye sunna Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa hatupate ku Mtume kaiamurisha ama kaikataza, hatupate. Ndio inakuja makiasi, ndio inapeleka makiasi. Ziko nyingi ndani ya Uislamu. Kuna baadhi ya ujinga hali fulani vinakuja ndani ya Uislamu. Nataka tu dalili kwa kitabu na kitabu la ndani ya Qur'ani na Sunna. Hapa vile vile hukumu ya sheria ni tano. Ikikosekana ndani ya Qur'ani utaipata ndani ya Sunna. Ukikosa ndani ya Sunna utapita kwenye nini? Kwenye kiasi. Kiasi maana yake nini? Hii kiasi maana yake nini? Kiasi maana yake wana balance hii jambo iko katika kategoria aina fulani iliharamishwa, iko katika kategoria kitu fulani ilihalalishwa. Ndio inaitwa kiasi. Maana yake kubalance, wanachuoni walibalance. Mfano mdogo, mtanisamehe, huenda wengine wenu wanaangukia ndani, lakini mtanisamehe. Mfano mdogo kama kula mairungi. Kula nini? Mairungi. Mkula mairungi. Hii kula mairungi wanachuoni, okay, hakuna aya na hadithi inakataza kula, inakataza kula majani ile ni majani. Ni majani kama okay, tuache mairungi. Huko kwetu mairungi haiko huko kwetu. Sawa.
Iko zinajaa. Zimejaa sana.
Mimi nifikiri basi tusitaje juu, hata wengi nikitaja huenda hawaijui, watoto wadogo nafikiri hawaijui.
Wanaijua.
Haya. Haya tuiache sasa. Haya.
Pale ni ya muhimu sana.
Ni nukta muhimu sana.
Ule ndo anatukoroga kukua.
Haya, ngoja tuendelee na darasa kwa sababu tutauliza nyuma. Nafikiri tutamaliza darasa la Kenze leo. Haya. Sasa tuzungumze mambo kama bangi. Bangi ile inajulikana kwa watu wote.
Ile njo inaweza affect hata katika jamii yetu. Sawa? Bairungi haiko kila mtu anaifikia. Hata mimi mara kwanza nisikia kama iko hapa.
Na bangi na mairungi na kuna maisha.
Haya sawa. Haya sawa, sasa bangi hautapata aya inasema bangi inaharamishwa, bangi kwa hadithi hakuna, lakini tutaipata wapi? Iko hiyo aya, iko ile hadithi iko, lakini vipi kitapatikana? Katika kiasi. Ni aya, hadithi iko, iko hadithi iko, iko aya iko, iko. Lakini sasa huyu anataka ujinga. Sasa mtu anakuambia nataka tu aya inasema bangi. Wewe basi sasa naona nionyesha aya, inaonyesha sura yako ndani, sura yako jinsi Mungu akakumba, nionyeshe ndani ya Qur'ani. Yaani haende hivyo, elimu haiende hivyo, elimu haiende hivyo. Ile ni ujinga. Sawa, haende hivyo. Yaani ni kiasi, maana yake ni kubalance. Unaangalia madhara hii bangi, unaangalia na kitu gani inaharamisha na madhara ndani ya Qur'ani, kitu gani inaharamishwa, kitu gani na madhara ndani ya hadithi, unaangalia kitu gani inafanana na hii, inafanana. Maana yake hukumu ya hii inafuata hii. Hii hukumu ya hii bangi inafuata hii ya huku, kutokana na hukumu ya huku, hii ina jouer même role ke na hii. Ndio inapelekwa, ndio inaitwa kiasi. Unasikia? Haiko mambo ya haram peke yake, hata mambo ya halali. Kuna mambo mengine yanahalalishwa, ni halali wana, hii ni halali kwa kuwa inafanana na kitu fulani na ni halali. Unaona wana balance, inapelekwa kule. Bangi inaharamishwa kwa kuwa ina ulevi, muskir, inaingia ndani muskir. Lakini wewe ukasubiri ile bangi wahitaji ndani ya Qur'ani, hutapata. Sasa hutapata ile bangi, lakini inalewesha, ileweshe. Vitu inalewesha na iharamishwa ndani ya Qur'ani, iharamishwe, inaharamishwa. Kuna mambo sasa, lakini Mwenyezi Mungu ataja manufaa yake inakuwa ndani kidogo, na manufaa yake iko kidogo ndani. Kidogo kana nini? Sisi tunaipata ukienda kufanya anesthesia. Ile anesthesia nini? Anesthesia si ndio inatokana na ile inatumiwa kama hali inatakikana kutumiwa kisheria. Kisheria kama unakuta kama anesthesia zinatumia kama anesthesia. Vita yenyewe kwa Afghanistan mnajua asili yake hamjue. Inabidi mko nasoma information, msome mkwe cultiver. Asili ya vita Afghanistan hawana maoro hawana chochote. Nini iko hapa Afghanistan? Kule njoo vita miaka karibu 20 ya vita. Wanaua watu, watu wanakufa karibu mamilioni. Jutu ya utajiri wa makokaini. Vitu vilivyoharamishwa. Sawa. Ala kuli hali inshallah Mwenyezi Mungu atuhifadhi na ahifadhi jamii yetu. Hii ilikuwa ni kubainisha hukumu za kisheria, hukumu za kisheria ndani ya Uislamu. Tunasema furudhu wudhu sita, faradhi ya udhu sita. Kwa nini udhu? Kwa nini udhu? Kwa kuwa udhu inalazimishwa na inalazimishwa na nani? Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yeye mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala kalazimisha udhu. Kwa kuwa ni rendezvous, ni mukabala ya mtu anaenda kufanya, anaenda katika rendezvous na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unatakikana Mwenyezi Mungu mtu anaenda ko purifier, anajitakasa, unaenda msafi mbele ya Mwenyezi Mungu, unaenda fanya communication na nani? Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Binadamu tu, president kuita hapa leo, utaenda kwenye salon de coiffure, utaenda sijui nguo ile na, wengi wakaitisha sijui kama interview, si hata president de la République. Wanamuita tu interview kwenye bureau fulani hivi. Anaenda kununua koti kabisa, kununua koti. Sasa kwa nini? Kwa kuwa anatukuza sehemu anaenda. Sasa swala wewe unaenda kuzungumuza moja kwa moja na muumbaji Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inatakikana uende vipi? Inatakikana kwenda na adabu, kutakikana kwenda msafi, msafi wa mwili, msafi wa ndani ya roho. Maana yake kuja msikitini, hikidi, chuki, nini yote achia kule nje. Unaingia ndani ya msikiti, inna salati wa nuski wa mahyaya lillahi rabbil alamin. Maana yake sala yangu, ibada zangu na uhai wangu wote na kufa kwangu kote ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maana yake unaingia ndani ya msikiti uko sain et sauf mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inaitwa ni itisal, inaitwa ni communication baina ya Mwenyezi Mungu, baina ya muja na Mwenyezi Mungu na muumbaji Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inatakikana anatengeneza ile relation. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatutengenezea njia moja ni kwenda kujitoharisha kwanza, kushika udhu. Itakuja swali, lakini si tungioga njo tuoge tu mara moja badala kwa nini viungo? Kwa nini viungo tu maalum? Mwenyezi Mungu kwanza viungo anataja ndani ya Qur'ani ni viungo ngapi? Mwenyezi Mungu anataja viungo 4 peke yake. Kushika udhu ndani ya Qur'an Mwenyezi Mungu anataja viungo 4. Lakini hapa sisi musannif, muallif wa kitabu anasema furudul wudhu sita. Faradhi ya udhu ni sita.
Lakini Mwenyezi Mungu kataja ngapi? Nne. Mwenyezi Mungu anataja nini ndani ya Qur'an? Anasema nini? Ya ayyuhalladhina amanu idha kumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiq wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila alka'bayn. Manake wujuhakum ya kwanza, aydiyakum ila almarafiq ya pili, ru'usakum vichwa, wa arjulakum ila alka'bayn na miguu. Mwenyezi Mungu anataja nne. Kwa nini hizo viungo nne peke yake? Kwa nini Mwenyezi Mungu hakusema tuoge tu? La, inasemekana Mwenyezi Mungu Subhanahu, wanachuoni wanasema hizo viungo yenye Mwenyezi Mungu ataja hapo ndio la plupart ya viungo huwa zinachuma madhambi. Na baadhi ya wanachuoni wengine wanasema hizo viungo ndio na baba yetu Adam kazitumia kwa kwenda kukula tunda. Alipoenda katika bustani alitumia nini? Miguu. Kisha baada ya miguu akachuma tunda na mkono. Na baada ya mkono no, uso na macho sijui kwenye ndio ilimwelekeza kuelekea kule kwenye bustani iko. Kisha na alipomaliza akapanguza kichwa chake. Ile tunda baada ya kula akajipanguza panguza kwenye kichwa chake. Njoo wanachuoni wengine wanasema njoo sababu Mwenyezi Mungu alisema kwa kuwa ni viungo vyenye vilichuma dhambi au vinavyochuma dhambi ni viungo, njoo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akataka tuwe tukijitoharisha kwa kabla tujasimamisha sala. Na katika hizo viungo swali nyingine inaweza kuja, lakini katika ile viungo kwa nini yote haiende kwenye mizani moja, standard moja, zote kwa ni kuosha kuosha, au yote kwa kupanguza kupanguza? Lakini Mwenyezi Mungu anasema osheni uso zenu, faghsilu wujuhakum, osheni uso zenu, wa aidiakum, osheni na mikono zenu, ila almarafiq, mpaka kwenye mafundo ya mikono, ila almarafiq, wamsahu, ilikuwa ni kuosha. Kisha kwenye kichwa anageuza anasema wamsahu, panguzeni vichwa. Hakusema osha kichwa, alisema panguzeni vichwa. Kwa nini kupanguza kichwa na viungo vingine kuviosha? Wanachuoni wanasema kwa kuwa kichwa ni sehemu inasitirika saa zote, yenye kujihifadhika, inasitirika saa zote, maana yake inafinikwa. Na ni katika na hii ni kumotive kuonesha kama Muislamu ni ule mwenye kichwa yake saa zote nafanya nini? Iko kwenye kuvaa, anajistiri kichwa yake. Kichwa, ndugu zangu Waislamu, ni sehemu tukufu. Sehemu tukufu. Inabeba nini? Inabeba memoire ya mtu iko hapa, siko kichwani. Inabeba umori. Kuna baadhi ya watu, kuna baadhi ya communauté, kuna baadhi ya miji au communauté ya au rase ya watu wengine, hawezi kumgusa kwenye kichwa chake. Mimi nishawahi kutana na wale watu. Huwezi kumgusa. Kupiga mtu kwenye kichwa ni infraction kwao. Infraction inaweza kwenda maane prison. Ulimpiga mtu kichwani. Hata blage hairuhusiwi kumgusa mtu kichwani. Wanakuambia ni sehemu tukufu yenye kubeba memoire. Memoire. Memoire ni kitu tukufu, na ile miji ni Waislamu wanasema mahali yenye inahifadhi maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe unahifadhi Suratul Fatiha, maneno ya Mwenyezi Mungu iko kichwani. Maana yake haitakikane ile sehemu kupiga. Na ndio pale utakuta ndani ya sheria ya Uislamu hairuhusiwi hata unapompiga mtoto wako. Tulikataza katika darasa zetu zilipita. Tulikuwa tuzungumzia alama za kubaleghe, tukazungumzia katika adabu. Mtoto anapofikisha miaka 10, wadribuhum ala tarkia, yani mwapige watoto wanapozilia kuswali mwapige. Uislamu haikuprivilegie kupiga. Priorite kwa Uislamu si kupiga. Priorite ni kumpatia education. Kuadibisha na kupiga inakuja ni 1% katika Uislamu. Katika education utampatia mtoto kumuongoza 1% itakuwa njia kupiga. 1%, 99% haitakikani kwa kosa yote kumpiga mtoto. Yaani ile kupiga mtoto ikuwe ndio dernière étape ya mwisho ya kumtishia na kumpiga gani. Il faut voir comment gisi Uislamu ilitufunza gisi ya kumpiga mtoto. Haikuruhusi, kwanza uso yake hairuhusi kupiga, kichwa yake hairuhusi kuipiga, na mwili yake hairuhusi kumpiga kwa kitu itamuumiza. Ile ndio Uislamu. Maana yake inamuonyesha ni kumtishia mtoto tu kwa mbali. Education haikuja kupiga kwa kupiga. Watu wanasema si wa Afrika bila kupiga watoto zetu wasikia yake. La, ni kosa. Mtoto le contraire, ukamzoesha kupiga, akishazoea kupiga, tulizungumzia katika darasa zetu zilipita, Maumivu yote kwa juu ya ngozi peke yake. Ni dakika 5. Mtoto gani ushampiga analia toute la journée? Iko. Tutampiga dakika 5 6, maumivu ishapotea. Anarudi tena kucheka, anarudi kuzungumza, anarudi kama kawaida. Naona wakati wetu adhana inaenea na ishapita. Tuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ayajalna min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batila warzuqna ijtinaba waj'alna min ibadika salihin mukhlisin mukhlasin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu alaihi wa sallam wa alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.